Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Mwanza Wilbroad Mutafungwa amekanusha taarifa za kuzuiwa kwa kongamano la kujadili mkataba wa bandari na katiba mpya lililopangwa kufanyika mkoani Mwanza Oktoba 4, 2023. Akizungumza na SAUT Digital kwa njia ya simu, Kamanda Mtafungwa amesema taarifa hizo sio za kweli na wala jeshi hilo alimshikirii mtu yeyote kuhusika na kongamano hilo. Kamanda, kulikuwa kuna taarifa ambazo tumezipata kwamba jeshi la polisi mkoani Mwanza limezuia kongamano ambalo lilipanga kufanyika kesho likijadili swala zima la bandari pamoja na katiba mpya. Tukataka tupate uthibitisho kutoka kwako, pengine taarifa hizi zina usahihi kiasi gani?
Hizo taarifa sio za kweli,
Na pengine kumekuwa na taarifa mbali na hizo, kamanda, zinaeleza kwamba kuna baadhi ya watu wamekamatwa katika maeneo ya katikati ya jiji la Mwanza, lakini katika eneo la Mabatini, kwamba walikuwa na fununu za kuwepo kutaka kufanya maandamano, na pengine hilo lina usahihi kiasi gani?
Nazo sio za kweli. Hatuna mtu yoyote ambaye tumemkamata kwa sababu hizo unazozisema. Hayo yote uliyosema si ya kweli, hayajafanywa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza.
Awali kulikuwa na taarifa za kongamano hilo huku kukiwa na taarifa za ukamataji. Kongamano hilo lilipangwa kufanyika jijini Mwanza katika ukumbi wa Vijana Center uliopo Mlango Mmoja. Wazungumzaji waliopangwa kuzungumza ni Daktari Willbroad Slaa, wakili msomi Peter Madereka, wakili msomi Boniface Mwambukusi na mwanaharakati Mdude Nyangali pamoja na mwenyekiti mtendaji wa TRAFO Bubelwa Kaiza.